Mheshimiwa Jaku, unaona umesimama, ulishakuwa umeuliza maswali manne tayari na yote Mheshimiwa Waziri Mkuu ameyajibu. Sasa inabidi watu wengine pia wapewe nafasi. Mheshimiwa Kuchauka.
Sasa utakuwa mfanyie haki Mheshimiwa Naibu Spika atimie pia.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu imekuwa na sera nyingi sana, sera ambazo mara nyingi utekelezaji wake aidha ni mpungufu au hazitekelezwi kabisa. Na sera hizi mara zote kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi zilikuwa zikirudiwa rudiwa mara nyingi sana. Leo swali langu litagunga kwenye sera ya maji. Mwaka 1991 kulikuwa na sera ya maji ambayo lengo kubwa ilikuwa imeitaja kwamba wananchi wetu waweze kupata maji kwa umbali wa mita 400, lakini utekelezaji wake sera hii mpaka ifikapo mwaka 2002 kwamba maji yapatikane kwa umbali wa mita 400. Lakini sio hivyo tu, Julai 2002 hiyo baada ya ile sera kwamba haijafikiwa ikafanyiwa mapitio tena, ikatambua kwamba maji ni uhai, maji ni siasa, maji ni uchumi. Vile vile ikaingizwa rasimu kwamba maji na mazingira. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka leo hii wananchi wetu imekuwa janga kubwa la maji. Nini kauli ya serikali juu ya utekelezaji wa sera hii?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kuchauka, mbunge wa Liwale, kama ifuatavyo. Kwanza nikiri kwamba sera hiyo tunayo na huo ndio msisitizo wetu, na hata bajeti ambazo waheshimiwa wabunge wao mnazipitia kila mwaka zinalenga kufikia hatua hiyo. Lakini nataka niwahakikishie kwamba pamoja na mipango ya serikali ya usambazaji wa maji, pamoja na kutenga bajeti ambazo tunazo huku ndani, lakini bado tunapata tatizo kubwa nchini la kupatikana kwa vyanzo vya kutosha vya maji vinavyoweza kutosheleza kusambaza maji kwa kiwango ambacho tumekiwekea. Sera ni malengo na malengo yetu tunataka tuyafikie, lakini tunapata changamoto kwenye utekelezaji kama ambavyo nimeeleza. Sasa hivi nchi imekumbwa na uharibifu mkubwa sana wa mazingira, na nimelieleza mara kadhaa. Maeneo haya yamesababisha kukosekana kwa maji, upatikanaji wa maji, na miradi mingi ambayo inatakiwa itekelezwe ni ya gharama kubwa, kwa sababu inatakiwa tufate maji kwenye umbali mkubwa ambao gharama zake ni kubwa, na hiyo sasa inakuja kugongana na mahitaji pia ya bajeti. Na waheshimiwa wabunge, sasa hivi tuko kwenye bajeti ya maji ambayo mnaendelea kujadili, mnaendelea kushauri serikali, na sisi serikali kwa usikivu tulionao tutaendelea kuwasikiliza na kuchukua yale yote muhimu. Lakini ningependa kutumia nafasi hii kuwasihi waheshimiwa wabunge tushirikiane sana katika kuhakikisha mazingira yetu nchini yanalindwa ili tuwe na vyanzo vya kutosha, serikali imudu kuchimba visima hata vya urefu wa kati au urefu mfupi ili kuweza kumudu kusambaza maji kwa kiwango kikubwa. Tatizo kubwa ambalo tunalipata sasa ni hilo la kukosekana kwa vyanzo sahihi vya maji. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwasihi wa Tanzania tuendelee kuvitunza vyanzo vyetu vya maji ili serikali isitumie gharama kubwa kutafuta mradi ambao maji yake hayatoshi, na kama unayapata ni ya muda mfupi, kwa sababu huku juu kote kuko kweupe na jua linapopiga maji yote hukauka. Kwa nataka nikuhakikishie kwamba ilani yetu inayosema katika kipindi cha miaka 5 tutataka tufikie hatua fulani, tutaitekeleza. Serikali ya awamu ya 5 sasa tuna mwaka mmoja na tunaomba ridhaa yenu mwaka wa pili wa utekelezaji, lakini hata mpaka kufikia mwaka 2020 kama miaka 5 ya ahadi zetu, tunatarajia sehemu kubwa ya nchi kwenye vijiji, kata na miji mikubwa tuwe tunapata maji kwa kiwango ambacho tumejiwekea commitment kwenye sera ya kufikia mita 400 kila mmoja aweze kupata maji. Na tumemwona makamu wetu wa rais Mama Samia Suluhu akipita akizindua miradi mingi sana, na naomba sasa mtupitishie bajeti yetu ambayo tunaijadili hapa ili tuendelee kutoa huduma za maji. Tunajua tuna changamoto inakuwa fedha kidogo, lakini tutaendelea kuwa na miradi mingi sana ambayo tunaifungua. Juzi tumefungua mradi mkubwa sana Tabora unaotoa maji Shinyanga, Ziwa Victoria, tunasambaza Tabora na wilaya zake zote. Tutaendelea na miradi mikubwa kama hiyo.
Tutaendelea kuzungumza na marafiki zetu ambao pia tunapata miradi ili tuweze kusambaza miradi hii kwenye vijiji na kwenye umbali ambao tumeuweka kwenye sera yetu. Asante sana.
Mheshimiwa Kuchauka, swali la nyongeza. Swali fupi tafadhali.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa majibu yanayotia matumaini. Lakini mwenyewe umeainisha kwamba tatizo kubwa tulilonalo, tunakumbwa na tatizo la vyanzo vya maji. Je, serikali haioni sasa imefikia wakati wa kuvuna maji ambayo maji mengi wakati kwa mfano masika kama saa hizi maji mengi yanapotea. Hakuna namna yoyote ile ya kuvuna hayo maji ili yawe kama ni chanzo mbadala cha maji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala nyongeza la Mheshimiwa Kuchauka mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Moja kati ya mipango ambayo tunayo ni ya uchimbaji wa mabwawa kwenye maeneo ambayo tunadhani tunaona kwamba kuna mtiririko, utiririshaji wa maji hasa msimu wa mvua. Lakini la pili, tumeendelea kutoa elimu kwa Watanzania kuzitumia mvua na maji ambayo yanatiririka kuyaweza kuyaweka pamoja ili yawe akiba yetu ya kuweza kupata maji na kusambaza kwenye vijiji. Kwa hiyo mpango huo upo, lakini pia hata kwenye bajeti tumeona mipango ya uchimbaji wa mabwawa maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Kuchauka, wewe unatoka Liwale na mimi jirani yangu na napafahamu Liwale. Iko miradi mingi sana tu ya kuchimba mabwawa, lakini nasikitika kwamba juzi nilikuwa nazungumza na mkurugenzi wako akiripoti kwamba kuna mvua nyingi, mabwawa mengi yameharibiwa, na kwa hiyo tunahitaji tena kutenga fedha za kutengeneza mabwawa yako pale. Kwa hiyo jambo hili nalo tunalifanya karibu maeneo yote ya nchi. Nasihi na natoa wito kwa halmashauri zetu za wilaya nchini kuhakikisha kuwa tunatumia vizuri mifereji iliyopo na mvua ambazo sasa zinaisha mwishoni, lakini pia hata msimu ujao wa mvua kuweza kujenga mazingira ya kukusanya maji yanayotiririka. Wenye nyumba za bati na nyumba zote watumie mvua hizi kupata maji na kuyaweka mahali ili tuweze kuyatumia kipindi cha ukame. Kwa kufanya hilo tutakuwa tumepunguza ugumu wa upatikanaji wa maji. Lakini nataka niwaahidi waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, serikali itaendelea na mipango yake ya kuhakikisha kwamba tunamtua ndoo mama ili aweze kufata maji kwa umbali mfupi na hasa ule ambao tumejiwekea kwenye sera wa umbali usiozidi mita 400. Asante.